By God the Son, Jesus,
Kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo,
by the Holy Spirit,
kwa Roho Mtakatifu,
to the apostle,
na kuja kwa mitume, halafu toka kwa mitume kwetu.
to us. Okay?
Sawa.
So we have four: the Father,
Kwa hiyo tuna hapa tuna Baba, tuna Mwana, tuna Roho Mtakatifu,
the Son, the Holy Spirit, and the apostle.
lakini tuna mitume.
Which one of those is the least important?
Kwa hiyo ipi ambayo ni ya mwisho na ya muhimu? Ukitoka Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mitume, kinachofuatia hapo nani? Mitume wa Mungu. Kinachofuata sasa, ukishaanza Mungu Baba katika utume sasa, katika Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, baadaye mitume wale 12, Yesu, mitume wale 12. Kinachofuata baada ya hapo umeisha. One says no, no one there, but another one says we.
Well, of those four,
Katika wale wanne
the apostle
mitume.
is the least important
Kwa hiyo sasa mitume ndio wa mwisho pale, wa muhimu,
because he is the messenger,
kwa sababu pale wale ndio mitume, yani hao ndio wanapeleka sasa ujumbe, wajumbe.
and the message is greater than the messenger.
Na najua ujumbe ni mkubwa kuliko mjumbe,
But because he brings the message,
lakini kwa sababu analeta ujumbe,
the apostle speaks with authority.
watu nani, mitume wanaongea na mamlaka, kwa mamlaka.
Yes? Amen?
Sawa? Amen.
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 Okay.
Sawa.
There are many other things
Kuna vitu vingine zaidi
in this world
katika ulimwengu huu, lakini pia kwenye kanisa,
and in the church who can try to claim
ambao wanajaribu kusema
that they are as important
kwamba wao ni muhimu
or more important
au ni muhimu zaidi
than that book
kuliko hata kitabu hicho
of the apostles' teaching.
ambacho ni cha mafundisho ya mitume.
Right?
Sawa?
Someone who is a very entertaining speaker.
Lakini kuna wale wafundishaji ambao wanafundisha kwa kuburudisha,
Someone who can speak very persuasively.
na mtu mwingine anayezungumza kwa hekima, yani kwa unadhifu sana,
Someone who just tries to say what everyone else is saying.
na kila mmoja anayezungumza labda anazungumza kila mmoja anachokizungumza,
But the word, the message of the apostles
lakini ujumbe wa mitume
written in the book
ambao umeandikwa kwenye kitabu
is what we must pay attention to.
ni lazima tuusikilize kwa makini.
Okay?
Sawa?
Okay.
Sawa.
Verse 2.
Mstari wa pili.
One moment.
Kuna kitu hapa naangalia.
I want to look in the book.
Tuangalie katika kitabu.
Okay.
Sawa.
Romans chapter 5.
Warumi sura ya 5.
Therefore,
Warumi sura ya 5
chapter verse 1.
mstari wa kwanza.
Since we have been justified by faith,
Basi tukiishi kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
we have peace with God
na tuwe na amani kwa Mungu
Through our Lord Jesus Christ.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Through him also
ambaye kwa yeye
we have obtained access by faith
tumepata kwa njia ya imani
into this grace
kuifikia neema hii
in which we stand.
ambayo tunasimama ndani yake.
This is all the work of Jesus on our behalf, right?
Hii ni kazi ya Mungu kwa niaba yetu, sawa?
And we rejoice in hope
Na kufurahia katika tumaini
of the glory of God.
la utukufu wa Mungu.
Not only that,
Wala si hivyo tu,
but we rejoice in our sufferings,
lakini pia tunatakiwa kufurahi katika matatizo yetu,
knowing that suffering produces endurance,
ila na tufurahi katika dhiki pia,
and endurance produces character,
tukijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
and character produces hope.
Dhiki na kazi yake ni kuleta saburi. Na kazi ya saburi ni uthibitisho wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Good.
Ndio, now verse 5.
And hope does not put us to shame,
Na tumaini halitahayarishi,
because God's love
kwa sababu pendo la Mungu
has been poured into our hearts
limewekwa kuaminiwa katika mioyo yetu
through the Holy Spirit
na Roho Mtakatifu
who has been given to us.
tuliyepewa sisi.
That is hope.
Hiyo ndiyo tumaini.
And Christ Jesus
Na Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
is our hope. Christ, the person of Jesus, who he is,
Kwa hiyo Yesu, yani wanadamu wa Yesu ambaye yeye alikuwa
and what he has done for us.
na kila alichokifanya kwa ajili yetu.
Back to 1 Timothy.
Turudi Timotheo wa kwanza.
Okay, now to verse 2.
Sasa mstari wa pili.
To Timothy, my true child in the faith.
Kwa Timotheo mwanangu